Katika mwaka 2004 nilikuwa niko katika kidato cha 4, form 4, na Ramadhani hiyo nakumbuka niliswali msikitini karibu na nyumbani kwetu, na imamu wa msikiti huo ni Sheikh maarufu anayejulikana, Sheikh Abu Hamza. Katika khutba, alipomaliza kuisoma khutba hiyo, akawa ni mwenye kuswalisha, akaisoma Suratu Qaf. Alipofika aya ya Mwenyezi Mungu, yauma naqulu li jahannama hal imtalat wa taqulu hal min mazid, Sheikh akawa ni mwenye kulia, akawa na huzuni mpaka akashindwa kuendelea. Jambo hili mimi lilinitatiza, nikajiuliza kwa nini Sheikh yualia namna hii? Ana imani kunishinda ama kuna jambo la siri analo ambayo mimi sina? Nikataka kujua maana hiyo aya, kwa sababu mimi sikubahatika kama wenzangu. Mimi sikusoma madrasa, nilianza kusoma dini vizuri baada ya form 4. Katika hali kama hiyo, nikawa ni mwenye kuisoma Qur'ani tafsiri maana yake kwa lugha ya Kiingereza. Jambo ambalo nilikuwa najua mimi ni kuisoma Qur'ani peke yake. Nilipoipekua pekua Suratu Qaf, nikafika katika aya hiyo, siku ambayo Mwenyezi Mungu ataiuliza moto wa Jahannam, halimtalat, je, umejaa, kuna nafasi ama kuna nafasi ya kutia watu bado? Moto wa Jahannam italia na kusema hal min mazid, niongezee ya Rabbi, niongezee, kuna nafasi tele. Ndo nikajua kumbe shekhe ajua lugha ya Kiarabu na yufahamu Mwenyezi Mungu amwambia nini. Nikachukua hatua ya kuisoma Qur'ani kwa kujaribu kujua maana yake. Nikishika aya nikiangalia maana yake, nikishika aya nikiangalia maana yake, mpaka siku moja nilipofika katika Suratu Qalam, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza juu ya Nabillahi Yunus alayhi salam, pindi alipokuwa ni mwenye kukimbia akawa ni mwenye kumezwa na nyangumi, well, samaki mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, usiwe ni mwenye kukimbia mitihani ya da'wa kama alivyokimbia Nabillahi Yunus. Fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibil huti idh nada wa huwa makdhum, kuwa na subra na usiwe kama Nabillahi Yunus alipomezwa na nyangumi. Lakini Mwenyezi Mungu alimdiriki kwa rahma zake, baadaye akawa ni mwenye kutemwa na akawa ni mwenye kuishi. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. Kisha Mwenyezi Mungu alimchagua Nabillahi Yunus, akamchagua mtume na aendelee kufanya wema pindi aliposema Mwenyezi Mungu, fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin. Mwenyezi Mungu alimchagua Nabillahi Yunus akamfanya awe mja mwema. Aya hii fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin iliniathiri mno, nikajua ya kwamba kumbe anayekuwa mja mwema si kwa bidii yake, ni mpaka Mwenyezi Mungu akuchague. Fajtabahu rabbuhu, Allah amemchagua, na mpaka kuchaguliwa ni wewe mwenyewe utaki kuchaguliwa. Kuna watu hata wakichaguliwa hawataki wema, hawataki kuwa waja wema. Wakipewa fursa hifadhi Qur'ani hawataki, wakipewa fursa ya kufanya kheri hawataki.
Na wakichaguliwa na Mwenyezi Mungu hawaithamini fursa waliopewa na Allah. Lakini Nabillahi Yunus alichaguliwa na akakubali kuchaguliwa. Allah akamfanya pindi alipokubali awe ndiyo katika waja wema. Nikamwomba Mwenyezi Mungu niliposoma aya hii, nikamwambia Allah, mimi ni mja wako, na kuomba unichague, na kuomba unichague kama ulivyomchagua Nabillahi Yunus, na kuomba unifanye niwe mja mwema kama ulivyomfanya Nabillahi Yunus awe mja mwema. Na wallahi thumma wallahi, maisha yangu yalibadilika siku hiyo. Sisemi mimi ni mja mwema, bali najijua kwamba mimi ni mja muovu, niliyekuwa na upungufu wangu, niliyekuwa na aibu yangu, aibu zangu. Lakini aya hii ilikuwa sababu ya maisha yangu kubadilika. Baada ya form 4 sikusoma tena mambo ya shule, wala sisemi kusoma ni haramu. Nikasema mambo ya utabibu na mwingine yakae kando. Nikaanza kuhifadhi Qur'ani baada ya form 4. Nikamwambia ya Rabbi, nichague, nijalie ni mja mwema. Allah akanijalia, nikapata University ya Madina, nikasoma lugha ya Kiarabu kwa muda miaka miwili, nikachukua digrii yangu ya hadithi, nikarudi katika nchi ya Kenya na nikaingia katika dawa. Wallahi sisemi kwamba mimi ni mja mwema, lakini nawaeleza siku maisha yangu ilibadilika ni siku nilipoisoma Qur'ani kwa moyo wangu, wala si kwa macho yangu peke yake. Qur'ani itabadilisha maisha yako, lakini je, utaipatia fursa Qur'ani ibadilishe maisha yako? Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema alikuja Uyayna ibn Hisn ibn Hudhaifa ibn Badr, alikuja kushukia kwa nyumba ya mtoto wake, mtoto wa ndugu yake Al-Hurr ibn Qais ibn Hisn. Baadaye Al-Hurr alipompokea ammi yake, ammi akawa naombi akasema, kwa nini usinipeleke kwa khalifa nimuone nipate kuzungumza naye? Akamuuliza, hal laka wajhun inda hadha al-amir fatastadhina li alayhi, je, una heshima mbele ya huyu amir ambaye ni Umar bin Khattab, uniombee ruhusa nipate kuingia? Akaambia, sastadhinu laka alayhi, asema usiwe na hofu, mimi nitakuombea ruhusa upate kumuona. Lakini hakujua Al-Hurr ammi yake ataka kumwambia nini Umar radhiallahu anhu. Ibn Abbas asema fastadhana li Uyayna, alikuja Al-Hurr radhiallahu anhu akamwombea ruhusa ammi yake Uyayna apate kuingia. Alipopata fursa kuingia akamwona Umar radhiallahu anhu, akaanza kumkemea mbele ya watu akasema, ya ibn al-Khattab, wallahi ma tu'tina al-jazm wala tahkum bainana bil-adl. Ewe Ibn al-Khattab, wewe hutupatii mapato ambayo uliopewa na juu yake hufanyi uadilifu katika kutuhukumia. Wewe si mwadilifu, bali wewe ni mwenye kufanya dhulma. Faghadiba Umar, Umar akakasirika, akaudhika mpaka akainuka ataka kumtia adabu. Al-Hurr akamwambia, ya amira al-mu'minin, ewe amiri al-mu'minin, inna Allaha ta'ala qala linabiyyi, Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake, khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin wa inna hadha min al-jahilin. Ambaye Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, kubali msamaha wa watu na wafanyie wema na wapuuze watu wajinga, na huyu ammi yangu ni katika waliokuwa wajinga. Basi Umar radhiallahu anhu aliposikia aya hii akabadilisha uamuzi wake, akawa ni mwenye kumsamehe, akafuata mafundisho ya Allah. Hii haikuwa hali ya masahaba peke yake, bali hata watoto wa masahaba hali yao ilikuwa wakiishi na Qur'ani na ikiwa na wakawa ni wenye kubadilisha maisha yao na kufuata maamuzi ambayo Qur'ani inawapatia. Ali ibn al-Husayn alikuwa katika muttaqin. Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ni kijana wa al-Husayn, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na huyu Ali alikuwa akijulikana kwa ibada yake na kwa takwa yake, bali alikuwa akiitwa katika hali ambayo alivyokuwa akifanya ibada, bali alikuwa akiitwa Zainul Abidin. Huyu Zainul Abidin siku moja alikuwa ni mwenye kutawadha. Binti mtumwa wake aliyekuwa akimwagia maji, basi kopo likateleza likamwangukia kwa katika kichwa chake Ali ibn al-Hussein akimtawadha, na kopo lile likamwangukia katika kichwa chake, na kopo lilikuwa limetengenezwa na udongo, likampasua kichwa cha al-Hussein ibn Ali, na ile ibriki ikaanguka katika mkono wake. Basi alipoudhika na yotokwa na damu alikuwa yatawadha, yule binti akamwambia, usisahau Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'an, alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra wal-kadhimina al-ghayz, na wale ambao wanaozuia hasira yao. Ali ibn al-Husayn akasema, qad kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira yangu. Wal'afina 'anil nas, akasema afa Allahu anka, nimekusamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin, qala anta hurra, anta hurratun liwajhi Allahi ta'ala. Akawa ni mwenye kumpatia maji, akawa ni maji, akawa ni mwenye kumwachia huru, na akawa ni mwenye kupewa ruhusa aende aanze maisha yake. Maashara almuslimin, tumwangalie mmoja katika wema aliyotangulia. Hakuwa mtu mwema, bali alikuwa ni mtu mwovu hapo awali, lakini Qur'ani ilibadilisha maisha yake. Huyu si mwingine ni Abid al-Haramain Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah. Katika zama zake hakuna mtu aliyekuwa na ibada katika mji wa Makka kama yeye, lakini hapo awali hakuwa ni mtu wa ibada, bali alikuwa ni mtu mwovu, bali alikuwa ni mtu aliyekuwa akifanya wizi wa mabavu, akiwasubiri watu njiani kuwapokonya mali yao, dhalim namba moja. Lakini siku moja alipokuwa yuenda kuagana na mwanamke ambaye ni mpenzi wake, alipofika karibu na hiyo nyumba, kulikuwa na mtu alikuwa akisoma Qur'ani pale. Akasikia Mwenyezi Mungu, akasikia aya ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akisema, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Akasimama. Mwenyezi Mungu auliza swali, asema, je, haijafika wakati? Je, haijafika wakati kwa waumini? Haijafika wakati kwa waumini nyoyo zao zilainike na wamrudie Mwenyezi Mungu? Bimaana Mwenyezi Mungu auliza, mpaka lini utanipiga vita mja wangu? Mpaka lini utakuwa ni mwenye kuniudhi? Je, haijafika wakati? Wangoja nini? Wangoja mauti? Hali hii ikawa ni yenye kumwathiri Fudail ibn Iyad, akawa ni mwenye kusema, bala ya Rabbi qad ana qad ana, naam ya Rabbi, bila shaka imefika wakati, imefika wakati nitarekebisha mwenendo wangu. Fudail ibn Iyad akawa ni mwenye kurudi, hakumwendea tena yule mwanamke aliyekuwa akimwendea. Na katika mji yake akirudi usiku, asikia watu wapita njia wakisema, tusiwe ni wenye kupita njia hii, tupite njia nyingine. Kwa nini? Hapa kuna yule mwizi Al-Fudail ibn Iyad atusubiri, kwa hivyo tubadilishe njia. Akaudhika Fudail ibn Iyad akasema, kwani mimi naudhi watu namna hii mpaka wasafiri kubadilisha njia ili wasikutane na mimi? Nimekuwa muovu namna hii? Wallahi mimi namtubia Mwenyezi Mungu, wallahi mimi nabadilisha maisha yangu, wallahi imefika wakati, ana al-awan, imefika, imefika. Pindi Mwenyezi Mungu alipouliza, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min al-haqq, je, haijafika wakati? Kisomo hicho aya alipokuwa kisomo, yule mtu aliyekuwa kiswali usiku alipokuwa akipita karibu na nyumba yake, aya hiyo ikawa inarudi katika akili yake, akawa ni mwenye kuyazingatia, akaamua kubadilisha maisha yake. Alikuwa mtu ambaye hajashikamana na kamba ya Allah, akawa ni mwenye kusema, ana as'a bil-layli fil ma'asi, mimi nazunguka usiku kumuasi Mwenyezi Mungu, huku nikikutana na wanawake vipenzi vangu, Na upande mwingine nikiibia watu, asema wa qaumun minal muslimina hahuna yakhafuni, na Waislamu huku wanaogopa madhara yangu, madhara nitakaowaletea. Wama ara Allah saqini ilaihim illa liartadi, mimi sijaona Mwenyezi Mungu amenileta hapa ila nipate kuyazingatia na kurudi nyuma na kurekebisha mwenendo wangu. Akachukua ahadi akasema, Allahumma inni qad tubtu ilaik, ewe Mola nimekurudia na nimetubia na nimekurudia Mola wangu. Waja'altu taubati mujawarati albaiti alharam, na nimefanya toba yangu kwamba nitashukia katika nyumba yako niwe jirani na Alkaaba tukufu. Fudail ibn Iyad akawa mja mwema baada ya kuwa mja mwovu, akabadilisha maisha yake, bali ikawa hakuna mtu ajulikana katika Maka na Madina aliyekuwa na ibada kumshinda, mpaka akapewa laqab, akapewa jina ya Abid al-Haramain, akiitwa Abid al-Haramain, aliyekuwa na ibada zaidi katika haram mbili ya Maka na Madina. Lakini hakuwa mtu mwema kabla hapo, lakini aya hii alipoizingatia ikabadilisha maisha yake. Ahibati fillah, unapoisoma Qur'ani na kuzingatia itakubadilisha maisha yako.